You're bombing like a bomb with Giant Man.
Tajiri namba moja ulimwenguni Elon Musk ameweka wazi kuwa mtandao wa Twitter alionunua kwa thamani ya dola bilioni 44 haufikia hata nusu ya thamani hiyo, na kuwa thamani halisi ya mtandao wa Twitter tangu ajibinafsishe una thamani ya dola bilioni 20 pekee. Tajiri huyu aliweka wazi hilo kupitia memo aliyoishare kwa wafanyakazi wake wa mtandao huo, ambapo New York Times waliipata na kuisambaza, huku wananchi wakireact, wengi wakisema kuwa walikuwa na wasiwasi juu ya thamani ya Twitter, wengi wakisema kuwa dola bilioni 44 sana pesa za Kitanzania trilioni 102 kilikuwa na kiasi kikubwa alichonunulia mtandao huo kuliko thamani ya mtandao wenyewe, yani trilioni 46. Kwenye maelezo mengine, New York Times wamesema kuwa tangu Twitter uwe mtandao binafsi, makampuni mengi ya matangazo yamejiondosha kupitia mtandao huo na hivyo kufanya mapato kushuka kwa kasi, na kuwa Elon Musk kupitia Twitter ataruhusu kuuza share kwa wahisani watakaohitaji, huku share hizo zitakuwa na ukomo wa uuzwaji kwa watu ambao watakuwa wamenunua tayari, na lengo kuu ni kuongeza thamani ya mtandao huo. Elon Musk alinunua mtandao wa Twitter rasmi mwaka wa 2022 mwezi Oktoba baada ya kupelekana mahakamani na wamiliki wa mwanzo tangu mwezi April alipotangaza nia za kununua mtandao huo na kisha kutangaza kusitisha kidai baadhi ya vitu kutokuwekwa sawa, yani kutokuwekwa wazi, huku ikiwemo masuala ya akaunti feki za watumiaji. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.